Tusomee Warumi 8.
Read for us Romans 8.
Warumi 8
Romans 8.
anasema,
He says,
Warumi 8
Romans 8,
hasa anza 29
more so start from 29
mpaka 31.
up to 31.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao aliwaita; na wale aliowaita, hao aliwahesabia haki; na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
For whom he did foreknow, he also did predestine to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestine, them he also called. And whom he also called, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified.
Amen.
Amen.
Si unaona agano la Mungu ndilo hilo kwetu sisi.
Don't you see? That is the same word of God.
Huko hapa kwa bahati, uko hapa kwa sababu Mungu alikujua tangu asili.
You are not here by chance. You are here because God knew you from the beginning.
Tangu asili.
From the beginning.
Hujaumbwa, sijaumbwa.
You've not been created, I've not been created.
Mungu alikujua, alinijua.
God knew you, he knew me.
Basi kama Mungu tangu hajakuumba alijua kutakuwa na mtu anaitwa Rimba,
Now, if God knew that there was a person called Rimba,
atakuja kuwa kombokombo kabisa, lakini kwa sababu alijua na akachagua,
and he knew I was so crooked, but because he knew and he chose,
tena akasema nitakuja muokoa.
he said, I will save him.
Amen.
Amen.
Atoke kule upotevuni kwa shetani.
To come from there where he was lost in the devil's place.
Maana mimi nilimchagua yule ndugu na yule dada
Because I chose that brother and that sister so that I can glorify them
ili nimtukuze, nimtendee mema.
and do good to him.
Haleluya. Kwa hivyo vile ulivyo wewe, furahi na shukuru na uwe na furaha.
Hallelujah. Therefore, the way you are, rejoice and be thankful.
Huko hapa kwa bahati,
You are not here by chance.
Mungu alikujua na akakuchagua ili ufananishwe na mwana wake Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
God knew you and he chose you so that you can be likened with his Son, Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufananishwe na mwana.
You be likened with the Son.
Sasa kama tutafananishwa na mwana, anasema mahali pengine yeye awe mzaliwa wa kwanza
Now, if you're likened to the Son, he said in one place to be the firstborn in so many brethren.
katika ndugu wengi. Kwa hivyo ahadi ya Mungu ni tutakasike turithi ufalme wa mbinguni.
Therefore, the promise of God is for us to be sanctified and inherit the kingdom of God.
Hata ukiona unaenda mabayani, huwa ni shetani amekuiba.
Even when you see yourself going into evil, it's the devil who has just taken you away.
Haleluya.
Hallelujah.